And I am deeply saddened and sorry to inform you all that it has turned out to be a terrible tragedy.
Ndege imepatikana na nina huzuni kubwa na ninasikitika kuwajulisha kuwa huu ni mkasa mbaya. Haya ni maneno ya huzuni ya Rais wa Malawi Lazarus Chakwera yaliyosikika katika hotuba yake ya television, ikiwa ni siku moja baada ya ndege ya makamu wake Saulos Chilima kutoweka karibu na Mzuzu, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
The search and rescue team has found the aircraft near a hill in the Chikangawa forest, and they have found it.
Makamu wa kwanza wa rais alichaguliwa mwaka 2014, Saulos Chilima mwenye umri wa miaka 51, mwanasiasa mwenye haiba na hotuba ngumu, ametangazwa kufariki dunia kufuatia ajali ya ndege. Imeelezwa kuwa njiani kuelekea katika mazishi, ndege yake ilidondoka katika mji mkuu wa Lilongwe siku ya Jumatatu asubuhi saa 3 kamili, sawa na saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ndege hiyo ilishindwa kutua katika mji mkuu wa Mzuzu kutokana na hali mbaya ya hewa na kulazimika kurudi nyuma kabla ya kutoweka kwenye rada. Usichokifahamu, makamu rais huyo Chilima alikuwa amepanda ndege na watu wengine 9 kwenda Mzuzu, kilomita 370 kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mwanachama serikali. Miongoni mwa watu walioambatana nao ni mke wa rais wa zamani wa Malawi, Shanil Dzimbiri, ambaye naye pia alikuwemo. Mapema leo hii imetangazwa na Rais Lazarus Chakwera wa nchi hiyo, mabaki ya ndege iliyokuwa ikimsafirisha makamu wa rais wa Malawi Dr. Saulos Chilima yamepatikana na watu wote waliokuwemo wamefariki dunia. Inadaiwa ndege hiyo ilipoteza mawasiliano baada ya kufika Mzuzu. Rubani alishindwa kutua kutokana na hali mbaya ya hewa na kutoonekana vizuri kwa uwanja wa ndege, na mamlaka ya ndege ilishauri ndege irudi Lilongwe, lakini mamlaka ilipoteza mawasiliano na ndege hiyo. Rais Lazarus Chakwera alisema siku ya Jumatatu jioni katika ujumbe wa televisheni kwa taifa. Mkuu wa nchi alikataa madai ya vyombo vya habari vya ndani kwamba shughuli za utafutaji zilisitishwa usiku ulipofika, wakati alipotakiwa kwenda katika ziara ya kikazi huko Bahamas. Jumanne asubuhi, upekuzi mkali uliendelea licha ya kuonekana kutatizwa na ukungu. Waokoaji walikuwa wakilenga katika eneo lililo karibu na antena ya mwisho ambapo simu ya makamu wa rais iliita kwa mara ya mwisho. Msemaji wa rais amesema leo Jumanne wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Nchi kadhaa zikiwemo majirani wa Malawi zimetoa msaada, zikiwemo ndege zisizo na rubani na helikopta, amesema Jenerali Paul Valentino Phiri, mkuu wa jeshi. Ubalozi wa Marekani mjini Lilongwe umetoa msaada kwa serikali ikiwa ni pamoja na matumizi ya ndege ya kijeshi C-12. Msako huu ulianza Jumatatu jioni huku askari wakipekua kwa miguu na kwa mwanga wa tochi katika msitu wa Chikangawa, ambapo kwa mujibu wa shuhuda zisizothibitishwa zilitolewa kwenye vyombo vya habari vya eneo hilo, mashuhuda walisema waliona ndege ikidondoka. Makamu wa Rais Chilima, itakumbukwa mwaka 2022 alisimamishwa kazi wakati wa muhula wake wa pili baada ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya rushwa katika mazingira ya kashfa iliyomhusisha mfanyabiashara mwenye uraia pacha Uingereza na Malawi. Mashtaka dhidi yake yalifutwa mwezi Mei na mahakama ambayo ilimruhusu kuendelea na shughuli zake rasmi. Nchi mbalimbali zimeweza kutoa salamu za pole ikiwemo nchi ya Tanzania, na hiki ni kile ambacho Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukituma kama salamu za pole, na nukuu: "It is with great sadness that I have received the news of the tragic demise of the Vice President of Republic of Malawi, the Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. On the behalf of government and the people of the United Republic of Tanzania, I convey our deepest condolences to His Excellency President Lazarus Chakwera, the people of the Republic of Malawi, family and friends. May his soul rest in peace. Amen." Hiko ndo kitu ambacho Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukituma kama salamu za pole. Kwa taarifa zaidi kuhusu msiba huu, endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandaoni kupitia YouTube, Instagram na mtandao wa X.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua Siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa Siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria.
Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.